Yes, bana, kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa na wengi hatimaye kimetimia. Wekundu wa Msimbazi Simba wameshusha kifaa kingine cha kigeni cha kimataifa. Awamu hii wameshusha winga bwana. Mwamba huyu ambaye ana uwezo wa kucheza winga wa kushoto vizuri kabisa, ana uwezo wa kucheza winga wa kulia vizuri kabisa, ana uwezo wa kucheza namba 10 vizuri kabisa, ana uwezo wa kucheza namba 9 vizuri kabisa. Ni nani huyu? Mwamba anaitwa Keletso Makgalwa.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Ni nani huyu? Mwamba anaitwa Keletso Makgalwa. Wao kwao kule Afrika Kusini wanamtamka Keletso Makgalwa. Huyu ni mwamba ambaye ametambulishwa ndani ya Simba Sports Club mara baada ya tetesi nyingi sana. Hatimaye tuliwaona hapa na nikawazungumza miongoni mwa wachezaji ambao walifika airport pamoja na Ibrahim Doumbia pamoja na Keletso Makgalwa. Hii leo saa 7 hii kamili mnyama amemtambulisha Keletso kuwa mchezaji wao kwa mkataba wa miaka 2, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari Keletso Makgalwa pamoja na Ibrahim Doumbia wako zao pale nchini Rwanda. Leo utaanza tu kuona video na picha na nini na kila kitu, lakini tayari bwana mnyama amekwisha malizana naye na amepewa mkataba miaka 2. Keletso Makgalwa miongoni mwa wachezaji ambaye amefanya vizuri sana akiwa na timu ya taifa ya Afrika Kusini under 17, under 23, alikuwa anafanya vizuri sana pale Bafana Bafana. Lakini faida tu kwa wewe ambaye ndo kwa mara ya kwanza unafahamu na unamsikia Keletso Makgalwa, huyu jamaa nyota yake imeng'aa sana akiwa Mamelodi Sundowns, na yeye ameanza tu kucheza mpira akaibukia Masandawana the Brazilians pale Cabo Yellow Mamelodi Sundowns, na akaanza kucheza pale Keletso Makgalwa. Na huyu mwamba akiwa Mamelodi Sundowns alikuwa anapata nafasi ya kucheza mara kadhaa na ana rekodi yake tamu tu, amefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi mara tatu akiwa ndani ya Mamelodi Sundowns na akiwa anacheza pia. Kuna muda alikuwa anapata nafasi anaanza first 11, kuna muda anapata anatokea bench na alikuwa anafanya vizuri sana, lakini baadaye kwa namna ambavyo Mamelodi Sundowns akaanza kujiexpand, akaanza kuleta wachezaji kutoka nje na nini, tumeona wachezaji wengi wametua kutoka Brazil, wengine wametoka kule Chile na wengine wakaanza kuwa na ufinyu wa nafasi. Mwamba akapelekwa kwa mkopo pale Maritzburg United ya pale Afrika Kusini, akaenda Moroka Swallows akafanya kazi yake kule, na baadaye moja kwa moja Mamelodi Sundowns akamuuza pale katika kikosi cha timu ya Sekhukhune United ya pale pale bondeni kwa Madiba Afrika Kusini. Kwa hiyo Keletso Makgalwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya makubwa akiwa ndani ya Afrika Kusini. Ana umri wa miaka 29 na ana uwezo mkubwa sana. Msimu jana ndo alikuwa kinara wa kuasisti, aliasisti zaidi ya asisti 8 hadi 9, alifanya hivyo na alionekana kwenye ubora huo mkubwa sana, na yeye hasifiki sana kwenye kufunga, anasifika sana kwenye kuasisti, kwa maana kudecorate, yani kwa maana kutengeneza nafasi za magoli alafu ashindwe. Nikupe tu takwimu kwa msimu ulioisha Keletso Makgalwa alitengeneza zaidi ya nafasi 44 clear kabisa ambazo washambuliaji walikuwa wanashindwa kuzitumia. Yani light kama washambuliaji wangekuwa wanazitumia zile nafasi ambazo alikuwa anazitengeneza, angeweka rekodi ya kuwa binadamu wa kwanza kuwa na assist nyingi duniani, sio kwenye ligi ya Afrika Kusini wala Afrika, ni duniani, kwa maana angekuwa na assist takriban 50. Na hii sizungumzi tu kwa sababu ya kuzungumza. Kuna watu ukizungumza vitu huwa wanachukulia vitu tofauti na poa poa, lakini kwa mimi ninavyozungumza, nazungumza mpira wenyewe, nazungumza uhalisia. Huyu jamaa assist 44 Clear chances ambazo alikuwa anawatengenezea washambuliaji walikuwa wafungi, na kama laiti wangefunga tungezungumza habari nyingine. Jumlisha na hizo nane, angegonga karibia 50 na ngapi, 54 huko. So ni creative midfielder, winga ambaye ana uwezo wa kutengeneza sana nafasi za magoli. Aina yake uchezaji kama unakumbuka ni yule winga ambaye kama Luis Miquissone ambaye alikuwa anapenda kucheza one, yani yeye na mwenzake ile, unajua zile combination zile, yani Chama alikuwa anapenda kucheza na Luis Miquissone, nipe nikupe, nipe nikupe, anawahi chumba, nipe nikupe, nipe nikupe, anawahi chumba. Sasa huyu Keletso Makgalwa naye ni aina ya wale wachezaji ambao wanatamani sana, chukua mali tusogee, chukua mali tusogee, chukua mali tuende mbele, chukua mali tusogee, chukua mali tuende mbele, na ana hatari sana kupiga mashuti ya mbali. So nilishai kumchambua hapa, lakini leo pia nakueleza namna ambavyo Simba amepata mchezaji wa aina gani huyu Keletso Makgalwa. Kwa uwezo wake alionao ana uwezo wa kwenda kuisaidia Simba. Nilisema Simba anahitaji depth, yani anahitaji qualities, kwa maana wanaotokea bench, wanaoanza first 11 wote wawe the same quality, ili hata wanavyoenda kwenye michuano ya CAF wasipate shida katika kubadilisha wachezaji kwamba huyu amechoka, huyu ametumika sana. So una upande mmoja Libasse Gueye, upande mwingine una Keletso Makgalwa, ama upande mmoja una Libasse Gueye, upande mwingine una Anicet Oura, ama upande mmoja una Keletso Makgalwa, upande mwingine una Libasse Gueye. Yani utaamua wewe, ama upande mmoja utakuwa na Keletso Makgalwa, alafu kingine upande mwingine una Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa Simba anaweza kutengeneza kikosi kizuri sana kwa sasa ambacho kina ushindani. Huyo ni Keletso Makgalwa ambaye juu yake pale namba 9 sasa ndo atasimama mtaalam Ibrahim Doumbia. So ni usajili mwingine mzuri sana wa Simba ambao ni usajili wa faida, unajua kwa sababu tayari ni matured, ni maturity player, mchezaji ambaye tayari yuko ana maturity hali ya juu sana. Fahamu amecheza ligi ya Afrika Kusini. Sekhukhune ni moja ya timu bora sana, na ukitaka kujua hilo uliza timu makubwa anayokutana nayo, uliza Mamelodi Sundowns unakutana, uliza wale Orlando, uliza wale Kaizer Chiefs wakutana inavyokuwa. Jamaa ana uwezo mkubwa. So Steven Barker yeye ndo jicho lake, aliona hilo akaona kwamba ni muda sahihi sasa, muda mwafaka wa kumpatia nafasi Keletso Makgalwa kwa sababu wametoka sehemu moja na amewahi kumshuhudia pale akifanya balaa zito, so anajua namna ya kumtumia. So anajaribu kutengeneza kikosi ambacho kinakuwa very friendly kwenye kutengeneza mifumo, kutengeneza zile patterns, kutengeneza zile kugenerate ile nafasi nyingi za magoli. Na moja ya vitu ambavyo alikuwa anazungumza Steven Barker ni pamoja na timu kutengeneza nafasi za magoli. Hicho ndicho ambacho alikuwa anakihitaji zaidi, na kwa maana timu ifunge pia magoli mengi sana. Unaweza ukachukua ubingwa, lakini ukiwa na mabao machache unaweza mkatoka sare na mpinzani wako, then mkienda kwenye hesabu ya magoli inaweza ikawa mtihani. So wamepata wachezaji ambao wanakuja kwenye push to start. Last season alicheza, pata nafasi ya kucheza sana pale Sekhukhune. So ni mchezaji ambaye anakuja akiwa na momentum, akija anakuja akiwa na gia ya juu, kwa maana tayari moto wake uko vizuri, wala habangaizi kuja kujitafuta. Ni mchezaji ambaye anakuja na push to start, push kuondoka. So Simba amefanikiwa kuongeza wachezaji wengine katika eneo la ushambuliaji. Sasa wanapambana kuhakikisha wanakamilisha katika eneo lile eneo la kiungo ambaye tayari kuna mchezaji tayari Ibrahima Jabar yupo, na bila shaka pia tutaenda kumchambua hapo baadaye. So kwa Keletso Makgalwa, to me he is a good player na ni usajili mwingine mzuri tactically, technique, na anajua mbinu zote ambazo kocha anazo ataenda kuziimpart kwenye ubongo wake, na huko mbele ya safari tutaenda kumwangalia ni mchezaji ambaye ataenda kuleta nini na chachu gani. Kumbuka Simba leo anacheza saa 12 saa za Afrika Mashariki, anacheza leo na wale Mogadishu City, na maana kwamba Simba wachezaji wao wataanza kutumika. Jana nimemwona Ibrahim Doumbia amefika kule tayari ashaanza mazoezi. Ibrahim Doumbia ameshaanza mazoezi, sasa amebaki Keletso ambaye naye pia anabidi afike tayari. Libasse Gueye naye ameshafika. So tayari Keletso Makgalwa ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ni mkataba wa miaka 2. Sasa tuanze kuona balaa lake atafanya nini. Kwao ni kunyang'anyana nafasi, winga moja Libasse Anicet Oura, kuna Mpanzu nje, huku kuna Bakari Msimu, huku kuna mtaalamu Keletso Makgalwa. Itakuwa ni noma sana. Simba Sports Club kuna kitu wanakipika, yes, wanakitengeneza.
PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy.
Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala, nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya PMBet.